Hey Karen, mambo?
Poa vipi?
Mzima.
Mzima, karibuni.
Asante. Kwa nini Malkia Ken Bless?
Ken Blast ni mua, ni jina la mua, yani mua ambao umeshamiri.
Biashara sasa hivi ikoje Sabasaba?
Nzuri sana kama unavyoona watu ni wengi, watu wanakuja kutoa support, wana enjoy, wanafurahi. Sio na sisi tunafurahi pia. Huyu tu anachukua juisi 8. Hebu imagine, yani mpaka nimekaa chini kwanza.
Na peke yake. Peke yake.
Peke yake.
Inategemea sometimes na wewe unafanya hivi, unasimama kwenye mashine unakamua mua mwenyewe.
Akukamua hapana, lakini kusave sawa. Kukamua mimi sikamui, anakamua kijana pale.
And you have been here for the days kuanzia day 1 mpaka leo.
Yeah, kuanzia tarehe 1 nilikuwepo.
Labda ukiambiwa uiongelee labda Meet Your Star sasa hivi, mwaka huu kuna mabadiliko gani ambayo umeona wewe kama msanii?
Mabanda kwanza yamekuwa mazuri, masafi. Mwaka jana kama ulikuwepo tulikuwa tuko kwenye vumbi, mabanda yalikuwa hayako sealed kama hivi. Lakini pia sasa hivi pia wito wa watu umekuwa mkubwa zaidi kutokea tarehe 1. Unajua, yani watu tarehe 1 nadhani ndo kilele. Kwa hiyo siku zilivyozidi kwenda watu walikuwa wanazidi. So ni kitu kizuri pia.
Watu wanauliza Malkia mbona siku hizi kapoa, haipigi hit to hit kama alivyokuwa ameanza mara ya kwanza.
Mimi sijapoa, mimi nipo, labda watu tu hawafuatilii kazi. Alafu pia haya mambo ya Sabasaba yaliingilia project ya show, hatujatoa video, lakini tukimaliza tu inshallah video inatoka.
Ambao zinakuwa labda ni video ngapi sasa hivi, ama unaachia ni video moja tu wimbo wako?
Ni moja tu, ni moja tu.
Baada ya hapo tutegemee kazi nyingine kuachiwa?
Yes, definitely. Mimi ni msanii, kwa hiyo kazi lazima ziachiwe kila siku.
Maswali yanapo mtaani, Instagram, bwana siku hizi Malkia Karen mwili wake umebadilika. Kwa nini unakuwa kibonge? Ama ndo labda tutegemee Gardner anategemea kuwa na mjukuu hivi karibuni?
Yeah. No, no. Kiukweli mimi nakula tu. Nimenenepa kwa sababu ya kula, lakini nitaanza gym soon.
Can we see your body right now please? Can you get up? Can you get up? We want to see you. Mimi binafsi tulikuwa tunahisi labda Malkia Karen labda sasa hivi Gardner anategemea mjukuu. Structure, mbona Karen kama tumbo limeongezeka?
Ni la kula hili. Huu ni ugali huu. Ugali wa kutosha. Alafu mimi nakaa na shishi hapa pembeni. Kwa hiyo ni ugali tu, hata msiogope.
Can I touch it?
No, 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 no. Wewe utashikaje mali za watu? Mwenye nazo kama anakuona aje kunidai hapa saa hizi.
Ni mtu wa age gani sasa hivi ambao uko naye?
No, kiukweli mimi sasa hivi sina mahusiano, kiukweli kabisa. Lakini nikiwa na mahusiano mtu wangu ataonekana tu.
Hivi waga mkisema hivi kwamba hatuna mahusiano alafu like you are dating someone, wewe mtu anakuwa hajisikii vizuri, I mean vibaya.
Lazima ajisikie vibaya na hamna mtu anaweza akakubali. Yaani kwamba mimi na wewe tuko kwenye mahusiano alafu useme kama hauko kwenye mahusiano. Hiyo ni vita. Vita ni vita muraa.
This pretty girl, she's single.
Yeah, mimi sina mahusiano mbona?
Kwa nini? Kwa nini? Why? Nani mwenye shida? What's like break up yako ya mwisho ilikuwaje? Can I know that please?
Break up yangu ya mwisho nilikuwa ndo naingia kwenye mziki and mambo hayakwenda sawa kwa sababu nilikuwa nimeshaingia kwenye dunia nyingine, industry nyingine, so mimi na mwenzi wangu tukashindwa kupatana kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo tukawa hatuwezani tena.
Umeingia kwenye game muda mrefu sana na unasema break up yako ilikuwa ni ulivyoingia kwenye
Mwaka 2018.
18, ni miaka mingi, 19, 20, 21, almost 3 years staying without dating someone.
Naweza. Mimi nina miaka 3 kabisa. Sijaguswa.
Miaka mitatu. Matamanio ya mwili.
Siapati. Nikilala usiku nasali, nikiamka asubuhi naruka kamba, nafanya mazoezi. Siku nzima nasaga juisi, hata sikumbuki.
Kama kuna mambo yale ya mahusiano.
Hata sikumbuki kama kuna haja zote ambazo sijatimiza. Mimi sizisikii kwanza.
Na yule baba aliyokuwa anahudumia analipa kodi.
Baba gani tena jamani?
Karen.
Baba yupi ndugu zangu?
Mimi hiyo story mbona nilisikia hiyo.
Naomba aje kabisa hapa. Namba zenu si zipo hapa? Achukue namba hapa Global useme mwenzangu hiyo kodi ya wapi?
Na risiti ya kodi
Ehe. Na message ya M-Pesa.
kama muamala umethibitishwa Malkia Karen amelipiwa nyumba.
Naomba aje kabisa.
Lakini ukisema sasa hivi labda mtu ambaye unaweza kuwa naye Karen, unaangalia vigezo gani wewe kama Karen?
Sitaki kabisa.
Baba needs money. Baba needs someone who has money. What do you have to say?
Hela muhimu, pesa muhimu kwa kweli. Pesa muhimu.
Unaangalia pesa.
Pesa muhimu, yaani lazima ziwepo.
Who is your crush? Lazima uwe na crush. Come on. Who is your crush?
Crush mambo ya shule hayo tulikuwaga nayo. Sasa hivi na utu uzima huu una crush nini?
Hapana. Hapana, crush hata bibi mzee waga na crush. Tuambie crush yako nani kwenye hii industry?
Sidhani. Watu wote nimeshaona na nishawazoea. Kwa hiyo sioni hata anayenishtua.
Kabla hujaingia kwenye muziki, nani alikuwa crush wako?
Mi bado nilikuwa nawajua toka nikiwa mdogo na nimeona toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo Hamna ambaye ananishtua hata.
Come on, you have to lie on me.
Nakwambia tena ni bora hata nione mtu wa kawaida njiani nishtuke, lakini sio watu maarufu.
Kwenye kukua kuwa basi kale kwa ukimwangalia mtu kwenye TV unasema this person hata kama namjua, he's my crush.
Justin Bieber, Chris Brown.
Bongo hatuna.
Bongo hatuna kwa kweli.
Wakaka wa Bongo inabidi mfanye jambo, otherwise mje tumnywe juisi ya miwa kama mimi ninachotaka kufanya sasa hivi.
Yeah, kweli.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.